Leta ndani huko, kamata kipa James Tuba Cleo. James Kinyanjui, mzee wa Madoba, Mboka Doba ameweka kwa Tyson Otieno, inaletwa ndani huku, Tyson Otieno, duch duch, gawa utamu na furaha, anagawa utamu na furaha ndani ya Chui. Ingwe ya Mapalapala wametoa kucha zao mapema. Ni yule yule mgawa utamu na furaha Tyson Otieno Tai anawapa goli la kwanza, anawanyanyua wanachui kuwapa goli la kwanza AFC Leopards. James Kinyanjui alimchezea pasi Tyson Otieno kama anaicheza cross hivi, alikuwa mbele ya lango Sebastian Wekesa. Jaribio lake Tyson Otieno likajaa ndani ya kamba. Tyson Otieno Tai kwenye ubora wake, mgawa utamu na furaha, anamwaga asali na maziwa ndani ya uwanja wa Nyayo. Wanairambo, wanachui.
Tumefurahi sana kwa sababu ya ushindi ya leo na inatupatia moral kwa sababu tunakaribia number 1 na inatupatia reason ya kuendelea kufight hizo game zingine. Yeah.
Tyson, nielezee mwanzo, nisimulie kiduchu ama kidunya tu lile goli lako. Umeona vision yako na mlinda mlango pia alipokuwa amesimama, ukaamua kuweka kwenye angle tight sana.
I think ball mara mob ni instincts na niliangalia juu nikaona kipa amesonga kidogo, so nikaamua kujaribu tu kuchip far post na Mungu akafanyika kuwa bao. Yeah.
Umekuwa na mechi nzuri mpaka sasa, unawaka kweli kweli. Siri ni gani?
Mungu of course ndio mwenye kupeana talanta na pia ametuambia tutie bidii kwa kila kitu na mambo ya uwanja inakuwa sawa. Yeah.
Na kwa ushindi wa leo, bila shaka kazi kubwa sana ambayo imefanyika leo.
Na mwanzo nataka kushukuru wachezaji kwa kazi wamefanya, haijakuwa rahisi. Game imekuwa ngumu, mwana mwenyewe hata mwenyewe umeona game imekuwa ngumu. Sharks wamecheza poa. Pia si nasema wachezaji pia wamejitahidi wakacheza pia poa. At least the only thing nasema hiyo ushindi ni muhimu sana kwetu. Kuangalia at least kuangalia kwa zile game na pale mbele, hiyo ushindi ilikuwa ya maana sana kwetu. Sasa naweza sema tuendelee kuanzia hapo kuendelea mbele.
Coach, kipindi cha kwanza mpinzani alionekana kuwa ameanza na nguvu kubwa sana, nishati ya juu, lakini umekuja kwenye mchezo kipindi cha pili ndio ukawa FC iko moto kabisa. Na Tyson Otieno tuzungumzie pia brilliance yake kwenye ile goli.
Yeah, ukiangalia brilliance ya Tyson imetusaidia, alafu unajua ukiangalia ni kama walikuwa wameamua Tyson na Kelly wasicheze. And that's why sasa ilifika pale ilibidi sasa tufanye nini? At least tubadilishe mtindo wa kucheza. Sasa unaona tuingize Beja ndani. At least mtu pia anaweza kaa na ball, mtu anaweza fanya vile vitu. Alafu tena ikakuwa unajua ukiangalia Sharks walikuwa na a lot of rotation. Sasa ilikuwa lazima tu at least tuende pale ndani tuhimize wachezaji bidii ya communication na bidii ya kukabiliana nao the third player, kwa sababu ukiangalia third player ndio wanatuumiza. Ule mtu ana run kutoka behind ndio alikuwa anatuumiza kila time. Sasa ilibidi sasa tuanze kufanya kazi kumuhusu. Ukiangalia at least kipindi cha pili tumeweza at least kwa resist hiyo situation na at least tukapata ushindi.
Kama mechi ya pili mfululizo mnapoteza.
Disappointing because ukiangalia tulipoteza dhidi ya Posta, tumepoteza leo dhidi ya AFC. Nafikiria kipindi cha kwanza sisi ndio tulikuwa na nafasi nzuri za kushinda mechi, so shida ile ile tu tena, labda mchezo mzuri, lakini bado hatupati mpira ndani ya nyavu, ndio kitu ambacho tunafaa tutafutie suluhisho. Kwangu siwezi leo laumu team sana, siwezi jilaumu pia sana, kwa maana nina mechi zingine za kucheza pia, nina mechi 8 za kusukuma na nina imani, au mechi 7 niseme, but nina imani kwamba matokeo yatakuwa mema.
Maana pia tulizungumza ukaniambia cha muhimu ni kuweka kwenye mpira kwenye nyavu, kwa maana kufunga magoli, lakini bado hatujalishuhudia, bado kazi inafaa kuenda kufanya kwenye uwanja ule wa mazoezi.
Kuna kazi Kubwa zaidi ya kufanya, lakini saa zingine unajua wakati unaenda mechi umepoteza, ni kuenda tena kukaa chini kuangalia mpangilio ni upi, ni lipi ambalo tulifanya vizuri na kurekebisha yale ambayo hakuwa nayo. Ukiangalia sana hatujakuwa na mengi ya kurekebisha. Sasa nafikiri labda wiki hii juu tuna mechi nyingine ngumu tena dhidi ya Gor Mahia. So leo tumecheza na FC ambao wamekuwa namba 2, tunacheza na Gor Mahia ambao ni namba 1. So kwanza ni timu ambazo ukiziendea labda bila mpangilio wowote basi utaumia. So tena ni kusisitiza mpangilio huo huo dhidi ya Gor Mahia, lakini nijaribu hasa nipate hata kama ni bao moja au mbili kwenye nyavu itasaidia.
Na imani ipo, itapatikana ipo siku.
Nina imani kwa maana ni muundo tu ambao tunaufanya ama ni ujenzi na hakuna mahali pameharibika haswa sana. Najua kwamba sijafunga zaidi ya bao 20 msimu huu. Najua nimepoteza mechi 4 kipindi cha pili. Nilipoteza Tusker, nimepoteza Posta, nimepoteza AFC Leopards. Lakini na imani kwamba kuna kitu ambayo nafanya na itafika wakati tena itakuwa ni timu ambayo kuisimamia.
Jaribu kuondoa nafasi. Wycliffe Omondi Awiko ana tabia kuwa katika nafasi nzuri kwa wakati mzuri. Perfect timing, perfect execution. Wycliffe Omondi Awiko anasema ni wakati tu, alafu watu wanapaa. Nyabuto anaongoza kwa fimbo inayochapa Murang'a Seal. Wycliffe Omondi Awiko, ni wakati tu kabla watu wapae, anawapaisha shauko. Alijaribu kuokoa Tony Musa Goga. Wycliffe Omondi Awiko, bao la kideo, licheza mtambaa panya kama umeicheza ndani ile. Mabadi Yasin akauona kwa mpira umevuka. Shabana wapo kwenye kilele cha furaha. Goli lake la tano msimu huu Wycliffe Omondi Awiko.
Karibu sana coach, ni mechi ambayo kipindi cha pili umekuwa na mchezo mzuri cha kwamba hukuweza kupata goli. Zungumzia mechi ya leo kwa kijumla na vile ambavyo umeishuhudia.
Yeah, game imekuwa poa. Tumefail kuutilize our chances na opponents wetu wameget chance na wakascore na imechange dynamic ya game.
Kitu gani ambacho unahisi kuwa kocha akikufanya kazi kwenye mechi hii, hususan umebadilisha safu yako ya kushambulia? Tumeona Joy Rungo Idhera ameenda nje, kisha ukaiari kumleta Kiplangat. Labda kitu gani ambacho ulikuwa unakiazimia ambacho hakikufanya kazi kwenye mechi?
Ukiangalia poa kulikuwa na distances in between kutoka kwa defense, midfield na striking, but mostly kutoka kwa midfield na striking. So Joe alikuwa anapata more support, then again alikuwa neutralized na the two tall defenders, so we had to bring in a new blood in terms of keep na ameweza kufanya ile kitu tulikuwa tunataka.
Kwa mashabiki wa Murang'a Seal ambao wamesafiri wakafika hapa, labda utawaambia nini kwenye mechi inayokuja?
Yeah, as a coach, you have to be positive in everything you do. So coming to the next match, for me, tutakuwa tunacheza home na I believe tuta go for something positive.
Karibu sana coach, kwanza kongole ushindi wako wa kwanza kama mkufunzi wa Shabana. Hii inakupa nini na labda zungumzia mechi ya leo, umeiona vipi kwa dakika zote 90?
Okay, kwanza kabisa ningependa kumrudishia Mungu shukrani kwa huu ushindi. Haijakuwa rahisi. Pili ningesema tulikuwa tumeprepare poa. Going to the Gor Mahia match, I think tactically kuna venye tulikuwa tumeprepare na tukaona mahali makosa ilikuwa, tukakuja tukarekebisha. So coming to this match na tulikuwa home, tulikuwa tunataka tupate early goals. Tulikuwa tunataka tupate early goals to kill game mapema first half. Hazikuja, but tunashukuru tumepata ushindi na kwangu mimi hiyo ushindi ya 1-0 inanipa motisha, inapatia players wangu motisha, fans na management. Ninajua we will build from there and itakuwa sawa hapa mbele.
Pale pale coach, umezungumzia mashabiki, ndio mashabiki mkicheza nyumbani kuna pressure, lakini pia hali ya uwanja haikuwa nzuri vile kutokana na vile ambavyo mvua imekuwa ikinyesha. Labda ujumbe wako kwa mashabiki ni upi, na pia zungumzia hali ya uwanja.
Ya, hali ya uwanja nasema ni mvua na hatuwezi zuia kazi ya Mungu. Ni mvua zimekuwa mingi, lakini sasa tulikuwa tumekuja na plan, tulikuwa na plan A na plan B. Venye kumenyesha kuna areas zenye tulisema hatuwezi risk kucheza mpira, afadhali tujenge na tucheze na second ball. Na I think we've done that na imetupatia matunda.
Mwisho kabisa, lengo lenyu kama timu na mechi ambazo zimesalia ni kumaliza labda nafasi gani, labda umejipanga vipi kwenye mechi zimesalia?
Hizi mechi zimesalia, sisi tunataka tu kuwin game zetu. Sisi tuta concentrate tu na kuwin game zetu, hatutaangalia game za wengine. Sisi tunataka tu concentrate na kuwin game zetu. In as much tunamaliza, tuna win game zetu, ninajua tutamaliza katika position bora.
Potiphar Odhiambo inajazwa ndani huku, anajifunga mwenyewe David Leon Kimungui. Maji yanazidi unga hapa na mlazimu kukoroga uji. David Leon Kimungui ambaye anaofungia Kakamega Homeboyz goli baada ya krosi nzuri kabisa ndani ya 18. Goli la kutangulia kutoka kwa vijana wa Kaka, hatimaye wanajifunga wenyewe tu. Alitaka kutuliza, lakini ndio unaambiwa ajali kazini. Cross yake Potiphar Odhiambo alienda juu akaikosa, ikaishia gotini mwake David Leon Kimungui ambaye anaishia kujaza langoni mwasie. Omengo analeta ndani, Roger Souma wanapata goli lao la pili Kakamega Homeboyz baada ya shughuli safi aliyoifanya Eston Esie Omengo. Huenda sasa amemaliza kazi. Roger Souma akipachika goli lake la tatu msimu huu. Free kick maridadi yake Eston Esie. Roger Souma na kuijaza kimiani. Technique bora yake Eston Esie, aliparaza kwa kichwa kijana Roger Souma na kuwapa goli la pili Kakamega Homeboyz, na ni goli lake la tatu la msimu huu. Huenda amehakikisha alama zote tatu zitarudi Kakamega. Wametamba ugenini.
Kitu naweza sema pia kuna individual sema ni unaweza kuwa na mchezaji ukitumia unajua kumtumia vipi. Nadhani kitu nasema kosa Lukuom ndo inachangia. Nadhani hilo sio point yake. Na ni haijakuwa mzuri but ni mpira. But pia tumecheza vizuri, si sema pia ati ni pressing peke yake, juu ukiangalia pia bao zetu pia ziufunga. Sisi zote zitoka na pressing. Shida kubwa ni bado kwa nini tuko namba 10 kwenda chini. Hiyo ndio kitu inaniuma sana kufikia saa hizi. Juu naamini Posta Rangers ya saa hizi si ya kukaa huko chini. Tunafaa tutoke hapo tuende juu. Na kutoka hapo tuende juu ni kushinda mechi zetu zile zinakuja. So kinakaa leo bahati mbaya tumepoteza, ni mpira. But ndio hiyo, hatuna ila kusema, ni tuende tuangalie mechi next tutafanya nini. Yeah.
Hapo kwa kufanya nini? Na ushaniambia kwamba kupress labda leo kukosa Lukom huenda kumekuwa kumesababisha. Sasa kama atakosekana, huenda kama atakosekana mtafanyaje?
Si ni kufunga mabao, juu leo hatujafunga, lazima tutafunga.
Shukrani sana kwa
Asante sana, nashukuru.
mnaongoza goli moja ile la kujifunga kwa timu pinzani, lakini kipindi cha pili imeonyesha jitihada kupata set piece na ikatumika vizuri sana.
Kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu. Mechi mbili zimepita hatujapata point tatu. Kwa hiyo tumepata point tatu, nashukuru Mwenyezi Mungu na kumaliza mchezo salama bila majeruhi yoyote. Nashukuru wachezaji wangu kwa determination ile wameweka katika mechi ya leo na at least kupata hizi point tatu ambazo zinatusukuma kwa sehemu nzuri kwa ligi. Yeah.
Kocha, nimeona kipindi cha kwanza ambacho conversion za zile nafasi zilikuwa tatizo sana, lakini kipindi cha pili imekuwa kunaonekana na impact. Kipi ambacho ulienda kuambia?
Hiyo ndio imekuwa main undoing yetu na tumwambia tukue calm katika box na tu communicate katika box ili mwenzako aelewe sehemu ile yupo, na nadhani imesaidia sana. Yeah.
Lakini licha kuwa na alama tatu mmeenda nazo leo, Na kuna kitu bila shaka ambacho mnaenda kufanya kazi ile conversion ya nafasi, na zaidi kipi ambacho utakuwa kinaendelea kuweka pondo ili ule mwendelezo wa alama tatu uwe mnazipata.
Ya, cha msingi sana na zaidi ni kuweka katika kuwa clinical katika front ya goli. Fanye kazi sana, zile chances tunapata tuweze kuconvert na to create more. Ndio kitu tunafanya kazi sana kwa mechi yetu next against Mathare. Yeah.
Shukran, safari njema mkielekea Kakamega, coach.
Asante, nashukuru baba.
Kwa hiyo ni mguu mosi guu pili katika uwanja huu. Walimu watakuwepo kuweza kutoa maelekezo, lakini waamuzi pia vilevile wapo angi ama imara kabisa kwa ajili ya kutafsiri. Kipenga chake mwamuzi wakati kinasikika, mtazamaji. Amepuliza kipenga kuamuru pambano kuanza. Mwamuzi wakati Duncan Ogosi. Siraj Potaja Siraj katika safu ya ulinzi, yupo Abid Omar katika timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Kuunganisha, lakini kwa kiko na kwenda ndivyo sivyo, moja kwa moja jaribu kwa uwezo wake kulenga shabaha, shuti linakwenda kinyume na matarajio. Timothy Ndaliala anaokokota kwa uwezo wake, pita mtambo wa panya unatoka nje. Bila shaka wawe makini sana kwa mipira kutoka pembeni kule. Tazama alichokifanya kadruzi wake, akimzidi maarifa, poteza mipira sana katika idara ya kati. Anakwenda Timothy Ndayala, shuti linakwenda kinyume na matarajio, kwenda upogo kwa mara ya tatu sasa, na vurumiza kombora nje ile mstari mstatili. Tazama alivyoandaliwa katika njia, kaingia kwenye eneo husika, lakini yupo wawili, yupo Nyakea kama ilivyobashiri. Yeah, cheza kweli kweli, mlinda mlango yupo makini kweli kweli, ameupangua vizuri kabisa na kuweka KCB mchezoni. Arnold Manzombo, manake ilikuwa ni rebound, kipa kaenda hewani kwa ajili ya kuweza kuokoa. Mstatili jaribu kuunganisha moja kwa moja pasi na mafanikio, shuti linakwenda ndivyo sivyo, taka kuunganisha kwenye eneo sahihi kabisa, alichokifanya kadiri uwezo wake alivyojikunja pale Etemesi Kelvin. Chakua rekodi na wabeba dhidi ya Mara na kwenda pembeni huku Vipas anachelewa kufanya maamuzi, sema kwamba ni mkwaju wa kona ya kati ili walao kuepuka madhara. Moja kwa moja cheza pale, mlinda mlango wajibika pakubwa kweli kweli. Wameanza kuvamia kadruzi wao, jaribu kwa kichwa, anaponea chupuchupu mtazamaji. Da! Kwenda hewani vizuri kabisa, lakini kwa kiko na gonga. Hebu tazama ulivyotengwa kikamilifu kadruzi wake na mchezaji Makati Ronald aliutenga vizuri kabisa, lakini akajibu kwa kichwa upande wa pili. Boniface mchezaji mwenye kasi, jaza mipira mirefu, hatimaye wanapata bao baada ya kubisha kadri uwezo wao katika uwanja huu. Hebu tazama kilichotokea, alivyoutenga vizuri kabisa, na ni kwa mara ya pili vile vile. Basi mlinda mlango pale ametapatapa na hata mlinzi akakosa kuwa makini. Wote kwa hakika wanasonga pasi na mahesabu, kosa mawasiliano kikamilifu kwa ajili ya kuweza ikabu kwa faida Mara Sugar. Wanautenga kule toka nje, manake mlinda mlango alikuwa amepiga hatua takriban miguu miwili hivi. Jioni ya leo angalau kuweza kupata matokeo chanya. Ilikuwa fursa kipekee pale tena na unyaka Pale pasi na kutetereka, ni sekunde za kuhesabu tu. Hatimaye mwamuzi wa kati anapuliza kipenga. Mara Sugar wanakufa ugenini, KCB wakiweka faida kwenye akaunti kwa goli 1-0 dhidi ya Mara Sugar. Mtazamaji, mmejitahidi kadri uwezo wenu, lakini licha ya kutengeneza nafasi kipindi cha pili mnapoteza mchezo ugenini.
Ndio maana huwa tunasema saa zingine football haiko fair, kwa sababu una create chances, mtu anapata chance moja anakupunish, na kama kuna uchungu ambayo makochi na timu sikia ni nafasi kama hizi. Umepata nafasi, umecontrol game kila wakati and then unakuja unafungwa dakika mbaya, kama muda umesha, ni vigumu. Wacha tujipange kwa mechi yetu ijayo, na hongera kwa KCB kwa ushindi wao.
Mabadiliko uliyofanya kiasi cha haja kwa ajili ya kuleta stability kwenye kikosi.
Ni ukweli, nyingine ni kwa sababu ya injury, lakini pia ni hivyo kwa sababu mimi naamini wachezaji wangu wote, yule yote ambaye yuko kwa bench anaweza kuja akaleta jambo moja ama mbili. So ni hiyo wakati ilifika ndio tukapata kutumia hizo nafasi kuwapatia pia nafasi wapate kuji expose.
Asante sana na kila la heri. Kocha Francis Sevia hapa kwa faida ya Mara Sugar, na nitakuwa nasemezana na mwalimu Robert Matano the Lion. Amebeba taji hili mara tatu na ni mchezaji wa zamani wa AFC Leopards. Atakuwa na mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na pambano ya siku ya leo. Kocha, karibu sana na pongezi kwa ushindi ambao kwa hakika umeupata katika uwanja huu.
Ya, ulikuwa mgumu, lakini tulitarajia ushindi. Bahati nzuri tumepata, na hiyo ndio ilikuwa haja yetu.
Coach, tunazungumzia kipindi cha kwanza, nafasi hazikuwa zinapatikana, lakini kipindi cha pili umetengeneza nafasi kutegemea na aina ya wachezaji ambao umewaingiza kikosini leo hii.
Ya, kidogo wamerudi na wamekuja kubadilisha game. Tumewaacha kwa sababu ya kuja kubadilisha game, na nafikiri wameleta matunda, wameleta manufaa, wamebadilisha game kwa kiasi kikubwa.
Next tunapigana dhidi ya Bidco United, timu ambayo kwa hakika inapambana kusalia ligini.
Hiyo ni game ngumu sana kucheza na timu ambayo inataka kubaki ligi, ni game ngumu sana, lakini tutajiandaa kulingana na uwezo wetu. Nafikiri sasa hii tunafikiria kama tunaweza maintain consistent na vijana wamakinike, wasahau game ya leo, tuangalie game inayokuja. Kwa hiyo game inayokuja kila kwetu sasa ni kama final, so tutaangalia hivyo, na ni vizuri ku maintain watu ile tumefanya leo, tuweke iwe ni kama sa kawaida, tupate ushindi.
Asante sana coach na kila la heri. Bila shaka kocha huyu Robert Matano ambaye amesajili ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mara Sugar. Bila shaka mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuandamana nasi tangu mwanzo, na imekuwa ni raha iliyoje kuwa nawe katika taratibu za kuweza kushuhudia mchezo wa ligi kuu taifa kwa maana SportPesa kati ya KCB dhidi ya Mara Sugar. Kutoka kwangu niite Bonga Boli Michael Were Mhusia. Bila shaka endelea kutazama vipindi vyetu. Kuwepo kuweza kutoa maelekezo.